Naogopa jamani, nahisi kichefuchefu. Watoto sasa hivi ndio washakuwa watu wazima, alafu watu wazima sasa hivi ni watoto.
Halafu ukitaka kuishi vizuri kwenye hii nyumba, inabidi utufuatishe kile ambacho sisi tunakitaka, la sivyo utaondoka. Maana dua ya mama yetu imepita siku mbili tu, na wewe umeshaingia kwenye hii nyumba. Hatukuelewi, unatupa wasiwasi, sababu hata kifo cha mama yetu kimekuwa cha ghafla. Inawezekana wewe jinamizi unahusika. Sasa ukitaka kuendelea kubaki kwenye hii nyumba, fanya kile ambacho sisi tunakitaka. Utakuwa unapika, unatufulia na kila kitu ambacho tutahitaji utufanyie. Kwa yoyote, ole wako ukengeuke humu ndani, utaondoka.
Mke wangu, mbona umekaa na unyonge? Nini shida?
Asante mume wangu. Mimi nimeshachoshwa na haya maisha. Tena nimechoka kabisa, nimechoka. Hivi mimi ni nani kwako? Maana kila ninapojaribu kuongea na wewe, ninapokushauri, hutaki kunielewa. Tutaishi maisha haya mpaka lini? Maisha ya dhiki, ya tabu kama hivi. Kila siku nazalilika mimi. Kila ninapokushauri mume wangu, turudi nyumbani, unanikatalia. Una matatizo gani? Tutaishi hivi mpaka lini? Kula kwa shida, eh? Vitu vingi haviendi. Nisikize nikwambie mume wangu. Kwa sababu nilishakuomba sana ukanikatalia. Sasa nimeamua kufanya maamuzi yangu. Iko hivi. Mimi narudi nyumbani kwetu. Kwa hiyo utachagua haya mawili. Tunaenda wote au niende peke yangu?
Ha! Shemeji, mbona umenipita? Unijui? Au utakuwa umenisahau?
Kwa kweli nitakuwa nimekusahau.
Ha! Shemeji, mimi ni rafiki yake na Sofia. Wewe si mume wa Mwajuma?
Ya, ndo mimi. Mimi ndo mume wa Mwajuma.
Mara nyingi sasa tunakutana katika nyumba ya mzee Karavote, na mara mwisho tu tumekutana katika hitima ya mke wa Karavote.
Shemeji yangu, naomba unisamehe sana. Unajua kwenye matukio kama hayo tunakutana watu wengi sana. Sasa kumkalili mtu mmoja mmoja inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo naomba unisamehe sana.
Nimeshakusamehe tayari shemeji yangu. Shemeji, sasa kule ndani.
Sasa huko nilikuwa nataka nipite dukani mara moja, alafu ndo narudi nielekea nyumbani.
Shemeji. Shemeji naye umechangamka. Shemeji, unaonekana wakubwa wanafaidi.
Shemeji inaonekana mtamu.
Sifanyie hivyo bwana shemeji.
Shemeji lake.
Kulikoni?
Vipi tena?
Vipi tena? Wewe wale wajui wale. Yule mtoto wa kike ndio mtoto wa huyu baba. Na yule mtoto wa kiume naye kaja kulelewa hapa.
Yule Sophie.
Ndio Sophie yule. Hapa nakwambia patakuwa pakaliki hapa. Hapa patakuwa pakaliki baba.
Wewe. Haya, naomba unachokiweka. Fanya haraka, nipo unachokiweka. Ala. Wewe nilikwambiaje kuhusu kuja hapa gengeni kuchukua hela? Si nilikukataza mimi wewe? Alafu ulivyokuwa ajabu unaingia kama mwizi. Eh? Mimi sipo nimetoka unaingia. Alafu ulikuwa unaenda. Naongea na wewe. Ah, nyumbani. Nyumbani bwana wewe. Ninaposema nyumbani nyumbani. Jinga wewe.
Ah. Una ana kelele huyu. Ana kelele. Mimi simpendi mtoto huyu. Salama salama.
Dada yangu, yaani mwenzio nina furaha sana ya ujio wenu, kwa maana ni wote mkaolewa mkaniacha mimi peke yangu na baba. Nilikuwa mnyonge, mpweke. Hata hivyo niliumia sana baada ya kuambiwa yale matukio unayopitia kule mtaani, wakati huku kwenu kuna nyumba kubwa, maisha mazuri. Ilinitesa sana hiyo hali dada yangu.
Usijali mdogo wangu, ndo kama hivyo, tumesharudi hapa, tuko wote.
Mimi mwenyewe najua, mwenyewe unajua ninavyokupenda dada yangu. Licha ya wote kuja, lakini ulivyokuwa upo moyo wangu ulikuwa una furaha kama sasa hivi. Yaani sasa hivi nina raha wewe. Acha kabisa.
Basi sasa hivi usijali, muda wote utakuwa na dada yako. Ndio nishafika hapa.
Lakini sasa hivi naona hela za baba zote zinafanya kazi.
Babangu, mimi najisikia faraja sana kwa kweli kuja kwenye mji wako, na pia mapokezi yako kwangu yamenitia hamasa, nimejikuta kuwa kwamba ni kijana mpya na mkakamavu kwa sababu naishi na baba yangu. Kwa hiyo mzee wangu, mimi nashukuru kunipokea kwa kweli.
Sijui nikushukuru vipi kutokana na changamoto ambazo zimenikuta kule nilikotoka. Nakushukuru sana mzee wangu. Na mimi mzee nikupe tu uhuru kwangu. Unapoona kijana wako siendi sawa, we nieleze tu. Nieleze na mimi nitakusikiliza kama baba. Mandhari nipo hapa, nitanyenyekea kama mtoto. Nitanyenyekea kwa kila kitu mzee wangu. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mzee, tena asante, asante.
Sawa mwanangu, ila zingatia yale niliyokuambia kwamba katika mji huu anayevaa taulo ni mimi, sio nyinyi. Sawa? Kwa hiyo zingatia hilo kabisa. Mimi Mr. Karavote ndo nitavaa taulo katika mji huu, kwa sababu hapa ni himaya ya kwangu. Sawa mwanangu? Ah.
Hebu angalia. Mimi nakununulia bando, mke wangu nao uonekane, utumie. Wewe unachati na wanaume ambao hawaeleweki. Kweli? Eh? Tena mwanaume mwenyewe hana maajabu yoyote. Mwanaume analelewa na mzee Karavote pale. Wamejazana kibao. Baba wa watu anawasaidia. Na wewe umevutiwa na nini sasa pale? Mbona unatia aibu wewe? Hebu angalia, unataka kwenda saluni. Hey, mume wangu nataka kwenda saluni, nakupa hela, unapendeza mke wangu. Nifungulie genge, nimekufungulia, hauzi. Unahangaika na wanaume wa ajabu ajabu. Mimi nifanye nini? Au unataka roho yangu? Niambie basi. Yaani kiukweli nimeumia sana. Au unataka roho yangu? Mama Angel, Mama Angel. Nashindwa kuelewa. Yaani nashindwa kuelewa. Mimi ni nakwambia ukweli. Na kwa hili ngoja nikafunge genge. Acha nikafunge genge nimfuate na mwanangu. Nikirudi itabidi uninyoshe maelezo kuhusu huyu kinyago wako huyu, hii takataka yako. Na kesho asubuhi mapema niko kwa mzee Karavote, atanijua mimi nani. Huyu mpumbavu kama ye amezoea kulelewa, sisi tunalea na nitamlea vizuri tu. Si anataka vya watu, nitamlea. Ehem. Za saizi.
Salama, karibu.
Asante tena, afadhali nimekukuta. Kwa hiyo nyinyi mnatumia nguvu kubwa kuwalea hao wanaume zenu humu ndani ili waje mtaani watuongozee sisi wanawake zetu, si ndio? Sasa naomba ingia ndani niitie mwanaume wako aje hapa. Yes, anajiona kidume, aje aongee na mwanaume mwenzake hapa.
We kaka vipi? Una kichaa eh? Mbona sikuelewi unachoongea hapo?
Au nielewi? Utanielewa. Kuna huyu fundi anajiita fundi wa mapenzi Lamio, Sharukani wa Bongo kutoka India. Anamtumia mwanamke wangu mimi meseji za mapenzi. Huyu sasa ingia ndani niitie mwanaume wako aje azungumze na kidume mwenzake, nimefika hapa.
Huyo mtu unamtaka hapa hata hayupo. Katoka muda tu.
Unasemaje? Ametoka eh? Sasa basi, sina mambo mengi. Yeye si anajiita Sharukani wa Bongo. Mwambieni mimi ni Amrish Puri wa Bongo. Sicheki na wowote. Hiki choo alichokiingia atakiona. Na hii movie haina steering bali na kubwa la maadui.